Tukiwa na mada moja na mgeni wangu anaitwa Constantine Akitanda. Huyu ni mwenyekiti wa chama cha jamii, yani CCK. Tuko naye hapo kuzungumza mambo mchanganyiko ya hapa na pale, lengo kubwa ikiwa ni kujulishana na kukumbushana, lakini wale ambao tutazungumza katika namna ambayo hasi, lengo sikukuza katika hali ya hasi, bali ni kukumbusha kwamba tunataka kwenda namna gani. Hii ni baragumu ya kila Mtanzania na Mtanzania anatakiwa kushiriki, lakini leo ninakwambia ushiriki hutapata nafasi ya kushiriki kwa maana kupiga simu, kwa sababu hii ambayo iko nje ya uwezo wangu. Nitakuomba wewe usikilize na kufuatilia tunazungumza, lakini utaka maswali mengi zaidi kuuliza juu ya haya maswali haya, basi nielekeze katika 0712 664508. Maswali yote mazito na magumu ambayo tutakayozungumza hapa, nikipenda ufafanuzi, tafadhali yatume maswali haya kwenda katika 0712 664508. Nitakusanya maswali haya na kumwita tena mgeni wangu hapa mezani kuzungumza na ninyi ayajibu. Tumwambia tukikutana leo watu watakufahamu moja mbili tatu katika yazungumza. Usiogope kufanya hivyo, kwa sababu tunafanya ili tujenge nchi yetu pamoja. Nikukaribishe mwenyekiti Akitanda, karibu sana.
Asante sana.
Mada yetu tunazungumza leo, tunaenda kuzungumza tuonavyo sisi hivi sivyo. Tuonavyo sisi hivi sivyo. Hii ndio mada ambayo tunazungumza hapa. Je, wewe unaona hivi ndivyo ama sivyo? Na wewe utakuwa na nafasi ya kufanya hivyo kwa kutumia ujumbe mfupi kwenye namba 0712 664508. Okay, tunazungumzia mambo ambayo tunaona haya sivyo.
Ndio.
Tumezungumza pamoja mimi na wewe, ukasema mimi kila nasema mambo haya na sivyo. Lakini ndio maana nifafanulie, tunaomba tuzungumzie swala langu la kwanza kuzungumza mimi na wewe kuhusu bomoa bomoa ambayo inaendelea katika wilaya ya Kinondoni. Ni wakazi wengi watayari ambao wameshaathirika na kuna ambao wanaelekea kuathirika, lakini kuna ambao walishawekewa hofu ya kuathirika na bomoa, lakini sasa inaonekana kama imebatilishwa hivi. Nini mtazamo wako hiyo kwa kuletea hofu wa Tanzania kwamba nabomolea nyumba yako kwa sababu huko sio sehemu sahihi, lakini baadaye unabadilisha mawazo katika mfumo huo? Hebu niambie nini ndivyo tunavyoona. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Yaani kweli niseme ni tuonavyo sisi hivi sivyo. Kuna mambo ambayo kimsingi sisi ni backbenchers tunaangalia nchi inavyoendeshwa, lakini msisahau sisi wengine ni wakosoaji. Wakosoaji wakubwa katika mambo ambayo tunaona hayako sahihi. Na utakumbuka siku za karibuni serikali imesema inataka kupangilia mambo sawa sawa, mambo ambayo hayakuwa sawa sawa huko nyuma. Moja ya maeneo tukasikia agizo kutoka wilaya ya Kinondoni ni kusafisha Kinondoni upya na kuipanga. Na eneo moja la kwanza ambalo nadhani limekuwa earmarked ni eneo la Sinza. Sasa kwa wale ambao hawafahamu Sinza, kihistoria ilipimwa miaka ya 70, mapema 70 kwa msaada wa Benki ya Dunia. Lengo lilikuwa ni kupima viwanja vya kutosha ili kusaidia makazi kwa watu wenye kipato cha chini, na wakati huo walikuwa wakilengwa wakazi wa Manzese ili wasogee Sinza kwenye eneo lililopangiliwa. Sasa jambo moja ambalo lilifanywa wakati wa upimaji, na ndio tumefuatilia tumeyajua haya, kila baada ya nyumba kadhaa kulitengwa viwanja maalum kwa ajili ya kuweka vioski vya maji, wakilenga kwamba wakazi wengi hawatakuwa na uwezo wa kuvuta maji majumbani, na kwa hivyo watategemea vioski maji ya jumuiya. Miaka 8-10 baadaye ikaonekana maji yale yanamwagika tu, na kumbe wengi waliopata nafasi ya kujenga Sinza walikuwa ni watu wenye uwezo, kwa hivyo walivuta maji majumbani. Kwa hivyo mkurugenzi wa mipango miji aliyopewa kisheria alibadilisha matumizi ya vile viwanja. Kwa mfano tunakuta kuna eneo lilikuwa ni green belt, ukitoka eneo la Mlimani City usawa kwa kanisa la Kakobe mpaka unafika Big Bone upande wa Sinza Mori, kulikuwa na ukanda mpana sana pale ulikuwa upande wa miti. Ukitoka Big Bone unapandisha mpaka Sinza Makaburini, ilikuwa yote ile ni green belt, na ndio maana ukipita leo unaona makumbi kama magodown, ilikuwa ni eneo la wazi. Lakini kwa marekebisho yaliyofanywa na mkurugenzi wa mipango miji alibadilisha kutoka kuwa green belt na kuwa viwanja ambavyo watu wanaweza kujenga magodown, lakini pia vile viwanja ambavyo ni vioski vya maji vilibadilishwa matumizi na kugawiwa wananchi ambao walipewa utaratibu wa ofa na taratibu zingine ziliendelea. Lakini cha ajabu, mwaka huu awamu hii ya 5, baada ya mkuu wa wilaya kutangaza tunataka kusafisha watu waliovamia maeneo ya wazi, wamepita watu wa halmashauri Sinza yote, na mimi kwa sababu Sinza naifahamu kidogo, nimebidi niitwe huku nije nishuhudie.
Nyumba zimewekwa bomoa bomoa X za kutosha. Of course wako ambao waliziba nafasi ya njia, wao wengine wameanza kubomoa baada ya kuwekewa, lakini kuna watu wanaomiliki nyumba kihalali katika viwanja vya nyongeza wameambiwa bomoa, na ziko nyumba ambazo utakuta ziliwekewa mabango miaka 7 iliyopita kwamba wewe umejenga eneo la wazi, wakati katika ramani za serikali, katika ownership watu wamepewa haki ya kumiliki lile eneo na vibali vya kujenga, bado serikali hiyo inakuja na waambia vunja. Sasa nini kimetokea? Niliitwa Sinza kama tu kiongozi wa masuala haya ya kisiasa, lakini pia nashughulika zaidi na masuala ya jamii. Watu na naomba msaada, nikamwambia si mna mbunge hapa? Wakasema hapana, tusaidie. Nikawaambia kwa kuwa serikali za mitaa nasikia zimepewa maelekezo, pelekeni hizo nyaraka, lakini tutafute ramani ya Sinza sisi wenyewe. Tukatafuta, tukajiridhisha kwamba ile ramani mpya baada ya kubadilisha matumizi, nyumba zile zote ziko kwenye ramani. Lakini watu wa halmashauri wamepita kwa maelekezo yanatoka wapi hatujui, lakini nadhani ngazi za juu kidogo, aidha ni mkuu wa wilaya au nani, zivunjwe zile nyumba. Na pressure iliyokuwa ni kwamba zinavunjwa. Sasa nini kimetokea? Baadhi ya watu waliowekewa X hawakuwa wanalala kwa sababu baadhi ya watu wameibiwa, wananchi wakijua kwamba hawa ni mafisadi wa ardhi. Baadhi ya watu hawalali, wanaanza kuugua pressure na mambo huku na kule. Unajua tena kuvunjiwa nyumba sio jambo dogo. Sasa kitu kinachonishangaza mimi na mpaka nafikia kusema kwamba hii sio, ni baada ya kuona ramani na waziri wa nchi kukutana na watendaji, nadhani kukutana na watendaji wa serikali za mitaa na wenye viti, sio siku za karibuni, na katoa ramani ya maeneo ambayo ya ramani ya Dar es Salaam. Imebainika kwamba zile nyumba ni halali, watu hawa wanazilipia kodi, zipo kwenye system, na hizi kodi zinakusanywa na manispaa. Fikiria unakwenda Kilala, unakwenda kulipia kodi mwaka huu, jina lako linasoma kwenye system, unalipa vizuri tu na risiti ya serikali unapewa. Over the sudden mtu anakuja anaweka nyumba yako X. Sasa ndio tunasema mambo haya hayafai, kwa sababu haiwezekani wizara iwe na ramani halisi ya sasa ya maeneo ya Sinza, halmashauri ambao ndio wasimamizi huku chini hawana, na ndio vinara wa kuweka X. Mkanganyiko kama huu unatupa mashaka. Hata tunaposema kwamba awamu ya 5 inafanya kazi nzuri sana, ya kwanza ikiwa kukusanya mapato, lakini huwezi ukakusanya mapato halafu unatumia sehemu ya mapato hayo kwenda kuharasu wananchi. Tunajua duniani kote serikali bora ni serikali inayojali wanyonge, na kama kuna mtu ana tafsiri ya serikali bora nyingine nje hapo, huyo mimi sitamuelewa kwa vitabu nilivyosoma mie. Lakini niseme tu kwamba nimshukuru waziri wa ardhi, baada ya ramani yake ule mchezo ule uliotaka kufanywa Sinza umesimama. Na niseme ni mchezo kwa sababu haiwezekani wizara wanasema hiki, manispaa wanasema hiki, ndani ya nchi moja, Jamhuri ya Muungano. Hatuwezi kufika. Ardhi siku zote inakuwa chanzo kikubwa sana cha uvunjifu wa amani, na ninyi ni mashahidi, mtazamaji, hata wewe ndugu mtazamaji, mtangazaji, tumeona masuala ya wakulima na wafugaji. Leo tukihesabu wangapi wameuawa wafugaji, tunaweza kuwa na idadi kubwa sana. Tukihesabu wangapi wakulima wameuawa, idadi kubwa sana. Tukiangalia mifugo iliyouawa ni mingi sana. Tukiangalia mashamba yaliyoingizwa mifugo ni mengi sana. Lakini ni kwa sababu usimamizi wa taratibu na sheria tulizojiwekea hauko sawa sawa. Na niseme la mwisho katika eneo hilo, ili tuifanye nchi iwe nzuri ya kila Mtanzania kuishi na kufurahia kuishi kwenye nchi iliyo huru, tuache kabisa kunyanyasa wananchi walio wanyonge. Hata kama serikali kuu, rais akafanya kazi nzuri sana, lakini huku chini watendaji wakaanza kuwanyanyasa wananchi,
Hebu unisaidie unapozungumza kwamba tuache kunyanyasa wanyonge, lengo la kupima ama kubomoa ni kwa ajili kujenga ili watu hao hao tena warudishwe katika mpango ulio sahihi. Hapo unyanyasaji unaweza kutambuka, utafsiri vipi kwa unyanyasaji wakati utakuwa ni upangaji wa
uwezo ukapanga mji ambao umekwisha pangiliwa kwa mitaa ambayo tayari serikali na ramani, watu walipewa vibali vya kujenga halali, sio vya kununua nunua. Na mimi niseme Sinza hakuna open space so far, hazipo. Mimi nimekulia Sinza. Sinza maeneo tuliokuwa tunacheza mpira yote, baadaye tumekuja kugundua ni viwanja vya watu. Big Bone pale, Eneo lingine tulikuwa tunacheza mpira sisi tukiwa wadogo Mlimani City pale kwa uwanja tunacheza mpira pale. Baadaye miaka ya 90 mwishoni.